104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumze sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye tunafahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwa Uso Shule ya Sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu ugunduzi wa tabia ya picha ya sanda ya mielekeo mitatu, three dimensionality. Leo siku ya Jumatano, juma la tatu la Kwaresma, mada yetu itahusu nadharia mbalimbali kuhusu asili ya picha ya sanda. Ni mazungumzo ya 22 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Jambo linalotatanisha sana katika utafiti huu ni suala la asili ya chapa za sanda. Nadharia sita tofauti zimependekezwa, kila moja ikijaribu kueleza jinsi chapa hizi zilivyotokea. Nadharia ya kuridhisha lazima iweze kujibu maswali yote yahusuyo chapa hizi ambazo wanasayansi wameonyesha kwamba haziwezi kufutwa kwa kemikali 25 za kawaida za kuyeyushia rangi. Haifahamiki ilivyowezekana kupatikana chapa hizi nyororo hivi, lakini wakati huo huo zenye ujumbe mwingi na thabiti hivi. Haifahamiki imetokeaje kwamba vinyuzi vya juu kabisa tu peke yake ndivyo vilivyohusishwa katika utengenezaji wa chapa hizi. Inashangaza ilivyowezekana nguvu iliyosababisha picha hizi isiathiri hata kidogo nyuzi za ndani. Haifahamiki picha zimetokea kwa namna gani bila kutumia rangi yoyote. Halafu kuna hii tena tabia ya mielekeo mitatu. Nguvu iliyosababisha picha hizi ni swali la kutatanisha zaidi, hata baada ya wataalamu kuthibitisha kwamba hali inayosababisha sehemu fulani zionekane zimekolea zaidi kuliko sehemu nyingine haitokani na mabadiliko mazito zaidi ya vinyuzi vya juu kabisa vilivyobadilika sehemu hiyo, bali tu kwamba kuna idadi kubwa zaidi ya vinyuzi vilivyobadilika, kila kinyuzi kwa kiwango kile kile kama vinyuzi vingine vyote vilivyobadilika, sio sehemu tu moja, bali sanda nzima. Kati ya nadharia zilizokwisha tolewa mpaka leo hii, hakuna hata moja iwezaye kueleza fumbo la picha ya sanda kikamilifu. Hata hivyo, ni vema kufahamu kwamba angalau nadharia zipo. Kwa ukosefu wa nafasi, nitazitaja tu kwa ufupi. Nadharia ya mchoro. Kwa mujibu wa nadharia hii, chapa za sanda zimechorwa na mtu fulani. Mwanakemia Walter C. Macron aliyeshikilia nadharia hii alisema kwamba chapa hizi zimepatikana kwa kutumia dawa fulani aina ya kemikali. Lakini kemikali ambazo Macron amesema kwamba zimetumika hazipo kwenye sanda kiasi cha kutosha. Pili, kemikali ambao Macron anadai kwamba zimetumika hazikufanikiwa kuonyesha zimetumikaje. Alipoulizwa aonyeshe jinsi kemikali zilivyotumika kutoa picha hizi, Macron alijibu hivi: nina uhakika sanda hii ni kitu cha kujitengenezea, ila siwezi kuthibitisha. Mwisho wa nukuu. Padre Peter Renard aliliona jibu hilo kama ni ajabu kutoka kwa mwanasayansi. Nadharia ya sanamu iliyopakwa kutu ya chuma. Hii ni nadharia ya pili. Hii ni nadharia ya Joe Nickell aliyesema kwamba fundi alifinyanga sanamu akaipaka kutu ya chuma na kuifunika kwa shuka, kisha shuka likapata picha tunayoiona kwenye sanda. Nadharia hii inabatilishwa kwa uchunguzi wote wa kikemia uliofanywa na kuonyesha kwamba hakuna rangi yoyote ile ambayo ingeweza kuzitoa chapa hizi. Nadharia nyingine, nadharia ya tatu, ni nadharia ya sanamu ya moto. Vittorio P. Delfino alifikiri kwamba mjanja mmoja alichohitaji kufanya ni kutengeneza sanamu na kuipasha joto hadi nyuzi 220 Celsius na kulilaza shuka pale kusudi libadilike rangi na kunakili maumbile ya sanamu. Baadaye alitumia brashi kuweka damu pale panapoonekana madoa ya damu. Lakini ikikumbukwa kwamba majaribio yote ya kitaalamu yanaonyesha kwamba ndani ya shuka kulikuwemo mwili halisi wa binadamu na wala sio sanamu, na kwamba hakuna dalili zozote za kazi ya brashi kwenye sanda, na pia kwamba picha zinayo tabia ya mielekeo mitatu, nadharia hii hushindwa kabisa kusimama. Kisha kwamba damu ilishika kwenye sanda kabla ya chapa hizi kutokea na wala sio baada. Nadharia ya nne ni nadharia ya hewa au ya gesi. Nadharia ya Paul Vignon. Paul Vignon na baadaye wataalamu wengine kama Michael Agje walifikiri kwamba chapa hizi zimetokana na gesi iliyotokana na mchanganyiko wa gesi asili ya vitu vinavyozalisha kemikali moja inayoitwa amonia katika damu na jasho. Gesi hii ilishika kwenye shuka lililokuwa limepakwa manemane, lakini tatizo ni kwamba gesi haisafiri katika mistari iliyonyoka kiasi cha kutoa picha nadhifu kabisa kama hizi zinazoonekana kwenye sanda. Halafu ni vigumu sana kuizuia gesi isiingie ndani ya nguo kuathiri nyuzi za chini, ambavyo hapa kwenye sanda ziko tu juu juu kabisa. Nadharia nyingine ni nadharia ya mgusano kati ya mwili na shuka. Judica Cordiglia na wataalamu wengine walijaribu kutafuta kama chapa hizi zilitokana na hali ya shuka kugusa mwili katika mazingira maalum ya kikemia na kifizikia. Hata wao walijikuta hawawezi kutoa maelezo kuhusu tabia kadhaa za picha ya sanda kwa kutumia nadharia yao. Mwisho ni nadharia ya mionzi. Hii imependekezwa kwamba labda chapa hizi zimetokana na mionzi ichomayo. Wamefikiri hivyo watu kama Natale de Maria, Geoffrey Ashe na hata Judica Cordiglia. Hata kama hawakufanikiwa kutoa mfano wa kuridhisha wa picha yenye tabia zote kifizikia, kikemia na kiuganga kama ile ya sanda, inaonekana kuwa nadharia hii inaweza kujaribu kuyajibu maswali mengi zaidi ukilinganisha na nadharia nyingine. Kwa nadharia ya namna hii, kwa mfano, tabia ya mielekeo mitatu inaweza kuelezeka. Njia wazitumiazo ni za kisasa kabisa kuweza kutoa picha. Kwa mfano, Judica Cordiglia ametumia umeme wa nguvu sana na kuhitaji joto kali kwa muda mrefu. Hata hivyo, njia hii haitoshi kujibu maswali yote. Kuna maswali yanayobaki kama vitendawili. Nadharia hii ikikubalika, inaweza kukiri kwamba mwili ndani ya sanda uliweza ghafla kumetameta na kutoa joto kali kabisa kabisa kiasi cha kutosha kutoa mionzi yenye uwezo wa kuunguza vinyuzinyuzi vya juu tu, na baada ya muda mfupi tu, mfupi sana, sehemu ndogo kabisa ya sekunde, joto likatoweka ghafla. Kwa ufupi, nadharia hii na yenyewe hairidhishi. Basi hizi ndizo nadharia zilizopo, lakini hakuna hata moja peke yake au katika muunganiko na nadharia nyingine inayotoa jibu kuhusu asili ya picha ya sanda. Utafiti sharti uendelee, na kwa leo tufungie hapa. Basi ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu nguo ya sanda kama nguo. Ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki Bukoba. Kiingilio ni bure. Karibu tena ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuendelee kutafakari ujumbe wa faraja, ujumbe wa ushindi wa Kristo, Kristo msulubiwa, Kristo mfufuka. Ujumbe katika sanda ya Torino. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwa Uso, shule ya sekondari Bukoba. Asante sana, karibu Radio Mbiu, sauti ya faraja.